Nilijua tu.
Ulijua nini?
Lea, basi kubali kwamba kweli unanipenda. Yaani you still love me lakini unajizuia. Huo ukweli moyoni utauficha mpaka lini? Mpaka unanipigia simu unaniambia nije kwako. Inamaanisha kwamba bado unanipenda. Afu mbona mimi nakubali kwamba nakupenda? Eh? Yaani mimi hata dunia iumbwe leo upya, mimi bado nitakupenda wewe. Niwekee mama yangu mzazi hapo na wewe, mimi nitakuchagua wewe.
Kwa Nsabi, kwa umekaa kwa mawazo yako yote umehisi mimi nimekumisi wewe, si ndio?
Sasa kumisi mtu nacho ni kitu cha ajabu mama. Kumisi mtu ni kitu cha ajabu kweli? Maybe you miss me, unashindwa tu kuaddress hilo swala, unaona kama aibu namna gani vipi. Lakini you do miss me.
Unajidanganya
No, come on, basi twende tukapike ndani.
Nsabi.
Sikia. I miss those moments.
Niache bwana
Please, I miss those moments.
Nsabi, please. Cha zaidi tu hapa mimi nikushauri kitu kimoja. Hizo hela unazopata kwa Nkwabi hizo zitumie vizuri sana, kwa sababu siku zako za kubaki uraiani ni chache Nsabi. Wewe na huyu mwenzie.
Siku zangu za kubaki ulayani ni chache. Unamaanisha nini?
Yaani kwa hiyo wewe unafikiria unaweza ukaua mtu afu na kesi ikapotea tu out of nowhere, yaani kama hamna kilichotokea, yaani uue mtu alafu maisha yako yaendelee kama kawaida, eh? Kweli Nsabi? Hapana, you are not serious. Usijidanganye Nsabi, nina ushahidi wote, najua kila kitu, every detail kuhusu ulichokifanya. Maskini ya Mungu, kwani yule mdada alikosea nini? Eti kile kibinti cha watu kimekukosea nini Nsabi? Yaani ndio umekuwa na roho ngumu kiasi hicho? Na kwa taarifa ambazo hauna, mimi yeye anakupatia. Mwili wa Mariam upo mikononi mwa polisi, kwa hiyo jiandae. And kabla sijasahau, ukipata time msalimie Vivian.
Kamwana ameenda. Ha, kwa mujibu wa maneno yake mwenyewe anaendelea vizuri. Kinywa chake ndo kinazungumza hivyo, anaendelea vizuri.
Lakini mwanangu, napatwa na hisia mbaya kuhusu mahusiano yenu.
Kwa nini?
Hata sijui, kuna vitu vinanijia, hata sijui niseme nini, sijui nieleze kitu gani.
Ha, unajua kuna baadhi ya maneno ambayo anakutamkia mzazi unaweza kutamani hata kujiua, kwa sababu baba alimkataa kama sio mwanaye. Ingawaje kweli kulikuwa kuna ugomvi na yeye anakiri ndio chanzo cha ugomvi huo, lakini pia si kana kwamba itoshe baba kuzungumza hayo maneno.
Kwa nini aseme maneno mabaya kiasi hicho? Au alilewa?
Sijui na sifikiri kama alikuwa amelewa, lakini sikukwambia mapema hili, ila najua mzee mwenyewe wewe unamfahamu.
Namfahamu.
Ndio.
Ni nani huyo?
Kama unakumbuka chanzo cha marehemu mama, ile presha yake ni baada ya mimi kumuita Mr. Damson kwenye kipindi, kwa sababu hakutaka kumsikia kabisa kabisa.
Damson ndio
Si Damson kama ndio baba yake. Baba yake ni Mr. Nkwabi.
unasema?
Ndio Mr. Nkwabi.
Kwa nini kweli?
Unajua wewe umeongea kitu kimoja very sensitive. Yaani unamaanisha Mariam amefariki? Kwani mara mwisho alikuwa anafanya kazi dukani kwako? Na kilichomuondoa hasa ni nini? Like ameumwa, amepata ajali, what's wrong?
Hayo maswali unaniuliza mimi?
Sasa nitamuuliza nani?
Ah ah. Unajua kila kitu. Na hicho sio ambacho nimekuitia hapa. Unajua kwa nini nimekuitia hapa Nsabi?
Mimi ndio maana nimekuja hapa, sasa mimi nitajua umeniitia nini mama? Ndio maana nimeitika wito, niko hapa nakusikiliza.
Vizuri kwa kuitikia wito. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Sababu ambayo nimekuitia hapa ni moja tu. Talaka yangu. Nsabi, bado nataka talaka yangu. Najua sasa hivi nimekushika pabaya kwa sababu ushahidi wote wa kifo cha Mariam mimi ninao. Kwa hiyo usitake nikatumia nguvu zangu, usitake nikapeleka ushahidi wote kwa polisi ukaishia jela. Nataka talaka yangu sana.
Sasa wewe utapeleka ushahidi gani? Kwa sababu mimi na Mariam wapi na wapi? Sana sana mimi nimemfahamu Mariam kwa sababu wewe ulikuwa unafanya naye kazi, ni mfanyakazi wako.
Tafuta mtu wa kumwongopea, lakini sio mimi Lea. Sio, unanielewa? Yaani kuna watu wa kuwaongopea lakini sio mimi. Najua movement zenu zote. Unalala kwa Mariam, unaamka kwa Mariam. Najua kila kitu. Mnapoenda dinner, lunch, kila kitu najua Nsabi.
Wanakudanganya wanaokuambia maneno.
Sasa naomba nisikize kwa makini. Leo navunja kiapo cha kazi yangu. Wewe mimi hujawahi kunijua kwenye maisha yetu yote tunayoishi. Hujawahi kumjua Lea ni nani.
Nakwambia mimi leo nataka kumuonesha umafia. Atanijua mimi nani? Atanijua kama mimi ndio mwenyewe ama photocopy.
Ongeza mwendo kidogo, sisi tuna shida nayo huyo mtu, ongeza mwendo.
Yule mwanaharashi leo lazima atuelewe sisi nani.
Tunaishi bila raha, tunakaa mtu mjinga mmoja tu, mkwabi nani, mkwabi nani katika hii dunia. Mimi nataka nikamuoneshe moto.
Unajua mimi ameniuzi sana, ameniuzi ile dhulumati ile. Kaniuzi sana. Yeye nadhani watu wamezipata hela kwa hivi hivi tu. Hela walizipata kwa shida, mshenzi mkubwa yule.
Sasa wewe unakuaga na huruma, huruma yako inakuaga ya kijinga.
Mimi leo sina huruma, leo sina huruma, ndio utaiona leo roho yangu mbaya. Leo roho yangu mbaya ndio utaiona. Dereva wesha! Mbona unaenda polepole dereva?
Ongeza mwendo, sisi shida yetu ni na resi upo pale pale.
Asije akatukimbia yule bwege.
Sasa tukiulizwa na mlinzi una appointment naye, kijibu faster ndio.
Appointment ndo.